CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Na mimi naitwa jina la ubatizo James, lakini kwa jina lingine ambalo linajulikana kwenye tokeo hili la karatasi ya mahakama naitwa Lenina Satulu. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Kiushi, kata ya Makame, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Mimi ng'ombe zangu zimekamatwa nafikiri mwezi wa tarehe 5 kama sikosei, maana siku hiyo mimi nilikuwa hospitalini, nilivunjika, nilipata ajali. Kwa hiyo siku hiyo mimi nilikuwepo hospitalini. Kwa hiyo ni wadogo zangu ndio wamesaidia na watoto wangu ambao walikuwepo nyumbani ndio wamekwenda. Ng'ombe zangu zimekamatiwa mbuga ya Kiushi, mbugani kabisa, tuko mbali kabisa na Mkungunero. Kwa hiyo ng'ombe yangu imekosekana kwa muda siku moja nzima, kuanzia saa 2 mpaka jioni, mpaka kesho yake haijajulikana. Wakasema kwamba ng'ombe zimeibiwa. Baada ya hivyo ng'ombe zikaja kuzikutwa katika wilaya ya Kondoa, kijiji cha Idindiri. Ng'ombe zimekuja kukutwa kule, wakasema kwamba ng'ombe tu zimezikamata kwenye hifadhi, wakati kule kilomita 30 kutoka kule kwangu mpaka kule kwenye hifadhi. Hapo basi ng'ombe zangu zilizokamatwa ni ng'ombe, ilikuwa ni ng'ombe 311. Zimekamatwa ng'ombe 311.
Baada ya kuziona hapo mlichukua hatua gani ya kuhakikisha?
Baada ya kuzikuta ng'ombe hifadhini, wale wa vijana ambao walienda kutafuta wakaanza kukamatwa, kaambiwa kwamba ng'ombe ni za kwenu na wamezichungia kwenye hifadhi, wakaletwa Kondoa. Ng'ombe zikafuatiliwa Kondoa, ikaonekana ng'ombe ziwachiliwe, ng'ombe hazijaingia kwenye hifadhi, au kama ziliingia hifadhi ni kule ni mbali. Kwa hiyo pale sijajua, lakini kwa sababu sijui kusoma vizuri ile mwandishi, lakini mahakama ya wilaya Kondoa iliamuru ng'ombe ziwachiliwe na vijana waachiliwe. Basi wakakata rufaa. Meneja Mkungunero amekata rufaa kuja Dodoma. Kesi mwaka 2018 ambayo ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 10, hukumu imekuja kutoka kwa jaji mkuu ambaye alikuwa anaitwa, sijui anaitwa Kalambola, ambaye ndio jaji mkuu hapa Dodoma, nirudishiwe ng'ombe zangu. Hukumu imetoka tarehe 3 mwezi wa 10 2018. Mpaka leo sijapata ile mifugo. Nilipoanza kufuatilia mahakama, waliitwa DPP ambaye ndio sijui anaitwa mwendesha mashtaka, aliitwa aje atoe vielelezo ya kutoachia ile ng'ombe. Hajaja mahakamani. Hatimaye sisi tukaitwa na mbunge wetu wa Kiteto Papian, anaitwa Papian, kwamba zile ng'ombe mkazipokee, itakazokuwa idadi mkazipokee, kama ile ng'ombe yenu haina laana, ile ng'ombe mkazipokee, kwa sababu DPP ni yuko pamoja na rais. Kwa ile ng'ombe yenu itaisha kwa sababu ni tamko la rais. Kwa hiyo ile ng'ombe tukaamua basi wacha tuchukue kilichopo mkachukue. Tukaamini, tukaambiwa kwamba ng'ombe imeenda kuhesabiwa, ng'ombe 311 imebakia ng'ombe 197. Nikaamua nikachukue kwa sababu watoto wangu mimi kwa umri wangu huu nimeoa wanawake 6 na watoto 30, watoto wako 43. Nilijaribu kufuata hiyo kesi Imeshindikana kwa sababu sina nguvu tena, sijabakiwa na chochote. Nimekwenda kwa wapa watoto waingie kwa ndugu zangu. Wanawake wamenitoweka, wametoroka kwenda makwao. Ng'ombe sijapata mpaka leo, sijapata moja. Nikashindwa, sina nguvu tena. Kwa sababu hela nilikuwa napiga nayo kesi ilikuwa ni riba. Nikawa nilikuwa nauza watoto. Watoto wangu wadogo nauza. Watoto wangu nilikuwa nauza ili nilipe hiyo riba. Sijapata hiyo ng'ombe mpaka leo. Hiyo ng'ombe sijapata mpaka leo. Na umri wangu ulivyo na ulemavu wangu unaona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu kwa ufupi, napenda leo nionane na rais. Kama sijaonana, naomba nionane naye. Kwa sababu najua kwamba ni mtetezi wa wanyonge, na najua kwamba anajua walemavu na watoto yatima anajua. Naomba kabisa, kwa sababu huku hakuna haki. Hii serikali yote mimi niliona tu, kwa sababu maana ukishinda kesi na nilikuwa najua kwamba ilikuwa ni chombo ya haki, lakini sijajua kwamba naambiwa kwamba hiyo ni tamko la rais. Kwa hiyo nilikuwa napenda nimuone rais. Kama sijamuona ni bora tu ninywe sumu, kwa sababu sina nguvu tena, sina nguvu. Nilikuwa naomba rais nimuone, kama atanisaidia, kama hajanisaidia nikajue tu kwamba hakuna msaada, nikajue kwamba huu tamko lote huu mtiririko wa hii kesi nijue kwamba rais ndio tamko lake kama ni kweli. Lakini mimi ninavyojua kwamba yeye ni baba wetu ambaye tunamwangalia, tunamtegemea ni yeye. Anajua wafugaji, anajua walema, anajua wapofu, anajua wanyonge. Lazima nilikuwa nataka nimuone kama atanisaidia hata angalau nipate hata kidogo ya kwenda kujaribu kuwakusanya wanangu.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.